Mimi naitwa Devota Mwakioma ama Faith Mami. Kiukweli nafurahi sana Simba Queen kuchukua ubingwa, na ndo mazoea yetu sisi Simba, tunachukua huku na huku. Tunachukua upande wa Simba na tunachukua upande wa Simba Queen. Kwa hiyo si lazima tuchukue ubingwa kwa sababu ndo mpira ambao tumeuwekeza na ndo mpira ambao tunautaka. Ukiangalia uzuri wa wachezaji ambao sisi tumewachukua, tunawasajili, ni wachezaji ambao wana viwango, ni wachezaji ambao tunawategemea. Na uzuri kwamba sasa hivi tukichukua ubingwa tunaenda kushiriki tena ligi la kimataifa kwa wanawake. Na imani hii Simba Queen watakuja kuchukua ubingwa wa wanawake Afrika. Kwa hiyo ninatuma salamu kwa upande wa Yanga. I say wajipange kote kote. Yaani wajipange kwa Simba Queen, wajipange kwa Simba. Sisi lazima tunachukua huu ushindi safari hii na safari ijao, miaka yote sisi tunachukua back to back mpaka sisi tutakapochoka. Ile ubingwa wa kihistoria wanauweka wao, sisi tunaenda kuikata. Habari za historia sasa hivi hazipo. Sasa hivi tuna habari za kucheza mpira uwanjani. Mpira ile biliani ambayo linaonekana. Cheki mpira uliochezwa, mpira mzuri sana wa Simba Queen, yani umeonyesha kiwango kizuri sana. Nawapongeza benchi la ufundi, wachezaji wangu wa Simba Queen wote nawapenda sana.
Huyu ni mwanao, huyu ni mwanao.
Yeah, huyu ni mwanangu.
Tunaona umemvalisha Simba.
Yeah, huyu nimemvalisha Simba. Mimi kama mzazi lazima nimwachie ulisi ulio bora, kwa sababu mama anampa ulisi ulio bora mtoto. Kwa hiyo mimi nimemwachia ulisi ulio bora mwanangu, naye ni shabiki wa Simba. Alikuwa shabiki wa Utopolo kwa miaka 4 yeye binafsi, lakini ikafika hatua akasema mimi nitakuwa Simba. Kwa hiyo sasa hivi ni shabiki wa Simba mpya.
Mambo?
Poa.
Wewe shabiki wa timu gani? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Fei.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Unapenda Simba?
Ndio.
Una muda gani toka umeanza kushabikia Simba? Unapenda mchezaji gani wa Simba? Hongera.
Unawajua Yanga? Unawajua Yanga?
Hata wajulikani.
Naomba tuambie unaitwa nani?
Naitwa Cassian George Tatala au Zombi la Msimbazi.
Bwana Zombi la Msimbazi, vipi, una furaha gani kushuhudia kikosi chako cha Simba kutoa ubingwa siku ya pale?
Da, ndugu yangu, hii ni back to back. Sande Manali alikwambia miaka 10, mimi naongeza mingine 10, yani ni 20 ya watakuja kuliona ile kombe tena. Na utoto tumeanza yani. Hii ni mara ya ngapi? Mara ya pili. Si ndio eh? Kuna watu wanaonga, wananunua magoli, lakini sisi tunasema
Akina nani wananunua magoli? Akina nani?
Si wale ndugu zetu upande wa pili au unataka niwataje?
Wataje.
Utopolo. Yaani wanaitwa utopolo. Yaani wanajionyesha wanajiita wana jangwani. Jangwani pale kwenye shimo liko maji. Wala kuweza kupiga mbizi chula na maanisha Yanga.
Labda Yanga unawaambiaje sasa?
Mimi nawaambia wajipange. Waache mpira wa maneno, waje uwanjani tuoneshe kabumbu uwanjani. Juzi walitukimbia tarehe 8. Tunawasubiri. Si tuko kwa ajili yao, si wazee wa kuwaburudisha. Wakija tunawapiga biriani, biriani, kababu, kasambusa, kacholi, mambo ana
Tuambie unaitwa nani na tueleze furaha yako kushuhudia kikosi cha Simba Queens wanawake wakitoa ubingwa, na wewe pia ni mwanamke.
Kwa majina naitwa Pendo Emmanuel Nyamwanji, ni naibu katibu wa tawi la Mji Mkuu Simba Sport Club Dodoma, pia ni katibu wa mashindano wa tawi la Mji Mkuu Dodoma. Kwa kweli wanawake kutoa ubingwa nimefurahia sana. Si unajua tena siku zote kina mama wakati tunaweza, watu siku zote wanadharau kina mama, kina mama wakati tunaweza. Ubingwa huu kwa kweli umenifurahisha sana. Maana yake Utopolo alishatangaza kuwa ubingwa amepata. Mwisho wa siku amekuja kalia goli moja, sisi tumechukua ubingwa wenyewe funga matano. Kwa hiyo nawapongeza sana kikosi changu cha Simba Queen, wamefanya kazi nzuri, tunashukuru sana kwa ubingwa tuliopata. Kwa kweli nina furaha sana nikiwa kama mwanamke, wanawake zangu wamepambana, wameonyesha uwezo. Tunachukua ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Hii ni furaha kubwa sana kwangu nikiwa kama mshabiki wa Simba kindakindaki.
Pengine una nafasi gani ya kuhamasisha wanawake wenzio wengine kujitokeza kwa wingi zaidi hususan katika soka hili la wanawake ambalo linaonekana kuanza kushika hatamu sasa hapa Tanzania?
Kwa kweli nahamasisha wanawake zangu wajitokeze kwa wingi. Mpira wa saizi, mpira wa wanawake na wenyewe uko chati sana. Tumepata fursa mbalimbali kupitia huu mpira wa wanawake. Unaweza ukacheza ukapata mafanikio kwenda kucheza nchi ya nje ukaendelesha maisha yako vizuri. Kwa hiyo kina mama wajitokeze wacheze mpira. Sasa ni ajira kama ajira nyingine.
Na mashabiki wa Yanga wanawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga nawaambia utopolo kama utopolo, yani Simba mnyama siku zote anatisha, yani mnyama uangalie timu ya kiume wala ya kike, yani siku zote mnyama waga anatisha tu. Yani na ubingwa mwaka huu tunachukua tena, yani tumechukua tena na tena tunachukua tena, na kina mama mwaka huu wamechukua tena. Kwa hiyo tunachukua baba lao kuja kuchukua ubingwa.